Jiji la Dar es Salaam linaripotiwa kufikia nyuzi joto 35 hii leo. Ni hali ya joto hakika. Yule ambaye basi kama hana kiyoyozi ndani, adha anayopata ni kubwa sana, na ndio kama upo nje basi unalidiriki joto hili kwa namna yake. Same kule Kilimanjaro tunaripotiwa pia hali ya joto kufikia nyuzi joto 35. Kumekuwa na athari maeneo mbalimbali, lakini katika eneo la soko la Tazara pale Vetenari hali ipoje? Tunaye hapa Zerda Robert, yeye ni katibu wa soko hilo la Tazara Vetenari. Zerda Robert, karibu sana.
Asante sana.
Ndio joto hasira eh?
Naam. Eh.
Karibu sana kwa hakika. Labda tupe hali halisi.
Naam, naam.
Kwanza kabisa tulifahamu soko hili la Tazara Vetenari ni maarufu kwa uuzaji wa bidhaa zipi?
Soko la Tazara Vetenari kwanza ni soko maarufu na ni soko pekee lenye kuuza zao la tikiti Tanzania. Yaani Tanzania ukiuliza wapi unapata tikiti ni soko la Tazara Vetenari.
Unamaanisha
Mnazitoa wapi tikiti hizo?
Tikiti zinatoka sehemu tofauti tofauti ya Tanzania, inategemea na msimu. Kuna msimu tikiti linalimwa ukanda wa pwani na kuna msimu tikiti linalimwa ukanda wa mikoa ya bara.
ndio.
Kama sasa hivi hapa matikiti yanatoka mikoa ya bara, Geita, Shinyanga, Tabora,
Aha.
Mwanza, Mbeya, kipindi kama hichi.
Kuna wakati mnapokea matikiti kutoka nje ya nchi?
Matikiti kupokea kutoka nje ya nchi, kiuhalisia yapo yanayotoka nje ya nchi, lakini wanakwenda watu, kuna wakati tikiti inapokuwa yani msimu wake wa upatikanaji wake wa shida, mtu anakwenda Kyela, wanapata mengine yanalimwa Malawi. Kwa watu wanavusha pale, mtu ananunua, anapakizwa kwenye gari, anakuja Dar es Salaam. Kuna wakati wananunua hivyo.
Okay. Sawa, kwa sasa hali ipoje?
Kwa sasa tikiti
Pengine kabla ya kufika huko kwenye hali, umesema ni soko pekee ambalo tunapata tunda la tikiti. Ni tunda pekee ambalo linapatikana katika soko hilo ama kuna matunda mengine pia ambayo yako katika soko hilo?
yapo matunda mengine ambayo nayo pia ni mashuhuri. Kuna ndizi mbivu zinatoka Moshi, kuna parachichi inatoka Moshi. Vyote vinapatikana pale kwa wingi tu.
Sawa sawa. Na vipi kuhusu mboga mboga zinapatikana ndani ya soko hilo?
Mboga mboga zipo. Mboga mboga zipo pia. Lakini sio kwa kiasi kikubwa sana.
Okay. Tuambie sasa hali ipoje, hali ya kuwa tunaliona joto la Dar es Salaam likiwa limefika nyuzi joto 35. Kibiashara hii ipoje?
Kibiashara ni ngumu. Ngumu kwa sababu kama sasa hivi nikianza labda na tikiti. Tikiti ni imekuja kwa wingi sana. Na kwa hii hali ya hewa, maanake joto lazima kwanza patikane na jua kali. Na tikiti ukichukulia mazingira, mandhari ya pale sokoni jinsi yanavyouzwa, hakuna zile shed ambazo zimejengwa. Ina maana wafanyabiashara wameweka maturubai. Sasa lile turubai lenyewe linaleta joto. Tendo la kupigwa na jua linaleta joto. Na wanajaribu kuyahami yale matikiti kwa sababu wataalamu wanatuambia kwamba tikiti likipigwa na jua linapoteza sukari.
Likipigwa na jua linapoteza
Kumbe.
Likipigwa na jua linapoteza sukari.
sukari.
Kwa hiyo
Sasa mbona kuna matikiti ambayo huwa yanawekwa barabarani?
sasa yale yanayowekwa barabarani pale, yule anakuwa hana njia, lazima ayaweke vile ili ayauze. Lakini kitaalamu pia likipigwa na jua muda mrefu linapunguza sukari.
Na vipi kuhusu shambani? Maana shambani na yenyewe kama yako juani.
Shambani linakuwa halijachumwa lile, bado liko kwenye mfumo.
Okay.
Aha.
Lile la shambani bado liko kwenye mfumo, bado linaendelea kupata chakula.
Okay. Kwa hiyo sawa, linapoteza sukari likiwa limetoka kwenye mfumo, likiwa limefika sokoni.
Likiwa limetoka kwenye mfumo, linapoteza. Kwa sababu pale hakuna kinachoingia tena, so wameshaliondoa.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni athari ya kwanza ya kupoteza sukari.
Athari ya pili ni hasara kwa wafanyabiashara, kwa sababu yanaharibika, yamekuja kwa wingi na yanaharibika.
Na sasa shida ndio hiyo. Mfanyabiashara anakuwa hana njia. Mathalan ukichukulia lile eneo letu la Tazara pale, wafanyabiashara wetu pale wamestiriwa tu, bado sio rasmi.
Ndio.
Kwa hiyo hata ule uwezo wa kuwaruhusu kwamba wekeni mashedi ya temporary haupo. Kwa hiyo ndio maana unaona wanajihami kwa viturubai vile vidogo vidogo, na hawana njia, watafanyaje? Na watu wanahitaji kutafuta riziki. Kwa hiyo wanakubaliana na hali, ndio maana unaona wanaweka yale maturubai, wanafanya biashara. Lakini athari kubwa ndio hiyo, jua likipiga kwa muda mrefu kwenye tikiti linapoteza sukari,
Zaidi ya kupoteza ubora huo, kupoteza sukari, mfanyabiashara anaathirika vipi?
tikiti linaharibika. Tikiti linaharibika, na likishaharibika ina maana amepata hasara. Tena ingekuwa afadhali sana ni watu wa media mkatusaidia kuwaambia hawa watu wenye viwanda vinavyosindika matunda, basi season kama hiyo ingekuwa wanakuja masokoni, walau wafanye biashara wapate nusu hasara kuliko kufa kabisa.
Ndio.
Hata kama tikiti labda lilikuwa linauzwa 7,000, basi litanunuliwa kwa 3,000.
7,000 hadi 3,000.
Sasa tayari tikiti linaendelea kwenye kupata hasara, kuharibika. Lakini ukiliacha pale ina maana ndio litakufa kabisa.
Litaoza.
Litaoza. Sasa ni bora lichukuliwe likawa hata kama litanunuliwa kwa 3,000 kidogo nusu hasara kuliko kukosa kabisa.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi mmesema mmechukua mzigo mkubwa sana. Tayari mmeshaletewa mzigo mkubwa sana. Pengine hasara ambayo imewafikia wafanyabiashara mpaka sasa mnaweza kutathmini labda kiasi gani hivi?
Kwa kutathmini kwa haraka haraka ni ngumu, lakini inaweza kufika mpaka hata milioni 30. Tena chache hiyo. Kwa sababu hapa katikati matikiti yalikuwa yale yanayoharibika wakiyaleta pale kwenye lile dampo letu pale.
Ndio.
Tikiti ni maji.
Ndio.
Kwa hiyo yakawa yanafanya yanavujisha maji. Sasa maji yanatiririka yanakuja mpaka sokoni, ikabidi tulete kifusi, tukaagiza kifusi kuja kuzuia pale ili yale maji, yani tendo la maji kutiririka, na maana ni matikiti mengi hayo.
Ni kweli.
Na hiyo yote ni hasara.
Hii adha ni mara ya kwanza mnaipata ama kila msimu wa joto adha hii inajirudia rudia?
Inategemea na joto kadri litakavyokuwa. Wakati mwingine ilikawa kama joto linakuwa sio kali sana, athari inakuwa sio kubwa. Lakini safari hii joto ni kali sana.
Kwa hivyo adha ambayo mnaipata sasa hivi ni kwa mara ya kwanza.
Hii ni kwa mara ya kwanza, hii imekuwa kubwa sana.
Uko pale kwa miaka mingapi sasa?
Toka 2011.
Okay. Kwa hiyo kwa zaidi ya miaka 10 hamjawahi kupata adha ambayo mnaipata sasa hivi.
Kama ya safari hapana. Ya safari kubwa sana.
Sawa.
Sawa.
Sasa mnatamani nini kifanyike?
Yeah.
Pengine msipokee mizigo ama mkishapokea mizigo nini kifanyike zaidi ili kuwaweka wafanyabiashara katika mazingira mazuri?
Unajua pale shida kama nilivyoeleza, lile eneo sio la kwetu.
Ndio.
Yaani kama lingekuwa la kwetu tungeongea na mkurugenzi kwamba okay, mkurugenzi, basi tuwatengenezee mashedi ya wafanyabiashara wetu ili hii biashara iwe chini ya kivuli. Unajua ile biashara ina athari mbili. Mvua pia sio rafiki na jua pia sio rafiki.
Ndio.
Lile tunda likishachumwa, likishatoka tu pale limechumwa, halitakiwi kupata tone
Maji.
la maji. Likipata tone la maji linaharibika. Kwa hiyo hata kipindi cha mvua pia inakuwa kazi sasa kufunika na maturubai. Sasa hata tukisema kwamba tunashauri, kwa sasa hivi tutashauri nini? Mwandishi, eneo lile sio la kwetu na hatujaruhusiwa hata kutengeneza kitu, yani kitu cha temporary tulichoambiwa tuweke tu maturubai.
Okay.
Yani vitu ambavyo ni movable, tukiambiwa hata sasa hivi ondokeni, mnaweza mkaondoa.
Sasa kwa kipindi hiki ambacho kumekuwa na adha hiyo ya joto kali, haiwezekani kubadilisha biashara kwa mfumo wowote, kwamba mkaamua kujikita sasa kwenye tunda lingine ambalo linaendana na mazingira ambayo mpo?
Naam. Pale pana matunda mchanganyiko mchanganyiko.
Okay.
Alafu ndugu mwandishi, kila mfanyabiashara amezoea zao lake.
Ndio.
Kumtoa mtu aliozoea kuuza tikiti ukamwambia ende akauze ndizi, itakuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hawa wanaendelea hivyo hivyo na season yao mpaka hali inakwisha, wanaingia kwenye hali nyingine. Kama sasa hivi hata ndizi pia ni matatizo.
Sababu hata ndizi pia joto sio rafiki.
Okay.
Vipi kwa parachichi?
Parachichi, hata parachichi pia, kwa sababu ila parachichi lenyewe kidogo linakuwa lina afadhali. Parachichi linakuja tayari likishakuwa bichi. Likiletwa pale ndio wanavundika pale kwa siku moja, kesho yake linaanza kuonekana kwa mbali limeanza kuiva, ili aweze kuliuza kwa muda wa siku 2 hata siku 3.
Okay.
Kidogo parachichi imekuwa ina afadhali. Shida iko kwenye ndizi. Ndizi ni lazima ianze kuonekana imeanza kuiva kuanzia Moshi.
Ndio ije sokoni.
Wakishaivundika kule wanaitoa, wanaipanga kwenye matenga, ndio inakuja sokoni. Sasa ikifika sokoni kule Moshi imetoka hali ya hewa ya baridi, huku Dar es Salaam hali ya hewa ya joto. Kwa hiyo ndizi ikitokea kwamba ndio ilikuwa imekuja imeiva kidogo, kesho inakuwa imeiva zaidi. Kwa hiyo uwezekano wa kuvumilia kukaa sokoni unakuwa uwezekano mdogo sana.
Sawa sawa.
Ndio.
Lile soko limewahi kuungua.
Naam.
Sahihi.
Na haijapita hata miaka miwili bila shaka.
Ndio.
Na serikali ikasema kwamba soko lile sasa baada ya kuungua litaenda kwenye marekebisho. Vipi ninyi kama uongozi wa soko, kuna chochote ambacho kinaendelea pale? Na kama kipo basi kimefikia kwa asilimia ngapi marekebisho ya soko lile?
Marekebisho ya soko ni kwamba tulilijengwa upya. Soko lilijengwa upya, miundombinu ni ile ile kabla halijaungua, kwa sababu kabla hapo soko lilikuwa linasumbuliwa sana na maji yanayotuama.
Ndio.
Sawa.
Tukafanya maandiko kwa mkurugenzi, mkurugenzi akamleta mkandarasi akaja akapima pale, tukawekewa mifereji ya maji. Kwa sasa hivi maji hayatuami.
Sawa.
Ndivyo. Na
Kwa hivyo soko lilijengwa upya au mliwekewa mifereji ya maji?
soko baada, yani mifereji ya maji ilitengenezwa, maana ndio ilikuwa shida yetu, mifereji ya maji.
Sawa.
Baada ya kumaliza mifereji ya maji ndio likaja swala la kuungua soko.
Okay, okay.
Kwa hiyo mkurugenzi akaamua kulijenga upya soko. Baada ya kuamua kulijenga upya soko, tukaletewa na mradi wa choo ile COVID-19. Tukaletewa na borehole, kisima kirefu.
Yes.
Ndio vitu kama hivyo. Tuletewa miradi
Kwa hivyo juu bado hakuna chochote kilichofanyika.
juu ya
Yaani ambacho kinawazuia ninyi wafanyabiashara, ndio maana bado mnatumia maturubai binafsi.
aha, naona hatujaelewana vizuri kidogo. Hichi ninachokiongelea kuungua kwa soko ni hili eneo ambalo lilikuwa la halmashauri.
Okay, okay.
Ndo soko liliungua, mkurugenzi akaja akalijenga upya. Na ndo alituwekea miundombinu ya mifereji ya maji, kisima kirefu pamoja na choo kipya cha COVID-19.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Huku kwenye matikiti tumehifadhiwa eneo la TBC.
Ndio.
Sio sehemu ya soko kabisa.
Sio sehemu ya soko, hapana. TBC wametuhifadhi kwa muda.
Na hakuna namna ambavyo mnaweza kuhama na kuingia ndani ya soko.
Sasa.
Kutokana na idadi ya wafanyabiashara walivyo wale wa matikiti, huwezi kurudisha tena sokoni. Labda ufanyike tena mpango mzuri wa kuwapanga watu.
Okay. Kwa hiyo ukarabati.
Unadhani hiyo sehemu ambayo mnaitumia ikitokea wenye eneo lao sasa wamekuja kuichukua rasmi na kwenda kufanyia shughuli zao, ni ipi sehemu sahihi ambayo mkihamishiwa ama mkipelekwa katika hilo eneo litakuwa na mazingira mazuri kwenu ili kuepuka pia adha ambazo mnazipitia kama kipindi cha wakati huu wa joto?
Sehemu nzuri ni pale pale sokoni.
Sawa.
Lakini sasa ni inabidi halmashauri lazima ikae na kutuliza akili ione kwamba inawapanga vipi wafanyabiashara ili na wale waweze kuingia.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnatamani kutoka huku na kuingia ndani ya soko.
Sawa sawa.
Unajua ukweli ni kwamba kama watu wa matikiti watasema leo wanaondoka pale, unajua soko ni population.
Yeah.
Pilika pilika zile, hao wamefanya hivi, wamefanya hivi, mtu anakuja ananunua tikiti, ananunua ndizi, ananunua na parachichi. Sasa kama wale wataondoka, wale wateja wote ambao walikuwa wakija wanunue ndizi, wanunue parachichi, wakanunua na tikiti, wale hatutowapata tena.
Yes.
Kwa hiyo kutakuwa na athari tena kubwa tu. Na ndio maana alafu sasa watu ambao mlishakaa pamoja mmeshakuwa ndugu. Kwa hiyo kutengana nao pia ni shida.
Okay.
Kuna kitu kimoja hapo natamani pia ukizungumzie.
Pamoja na kwamba hii adha mnaipitia kipindi cha joto, vipi uhitaji wa wananchi kwenye kula matunda? Labda uhitaji ungekuwa mkubwa, matunda yasingeharibika sokoni, kwamba watu wangenunua sana wakaenda kuyala huko majumbani.
Hapana, sasa inategemea na nani na upatikanaji. Season upatikanaji unakuwa ni mwingi. Hata nyinyi wenyewe walaji mnazidiwa.
Ndio.
Ndio maana unaona hivyo. Na kuna kipindi nyinyi walaji mnakuwa ni wengi, lakini kile mnachotakiwa kukipata kinakuwa kidogo. Kwa ndio maana kitu kinakuwa kinatafutwa na kinauzwa kwa bei kubwa.
Sasa
Sawa. Tazara Vetenari ni soko la matunda la kitaifa. Matunda yanatoka mikoani yanakuja pale, alafu ndipo sasa masoko mengine yanakuja kununua hapa. Ni soko kubwa. Pengine labda kwa umuhimu wa soko hili la matikiti na matunda hayo ambayo umeyataja, hamjafikiria sasa wafanyabiashara na halmashauri kuona njia gani itatumika ama itumike ili soko hili liwe endelevu na adha hii iwe historia? Au mmekubali tu mvua ije kuwa yenu, jua kama hivi na joto lenu? Kama wafanyabiashara mmefikiria njia gani na halmashauri wenyewe wanafikiriaje katika hili?
Sisi kama wafanyabiashara tumejaribu tu kuongea na mkurugenzi kumweleza swala hili la, unajua halmashauri ni serikali.
Ndio.
Na lile eneo la TBC ni serikali. Sasa sisi tumekaa kimya wafanyabiashara, tunajaribu kuyawachia serikali kwa serikali, wajaribu kuongea waone kwamba hawa wafanyabiashara hao wananchi wao wanawasaidiaje ili waweze kuendelea kufanya shughuli za biashara pale.
Okay.
Wewe uko pale zaidi ya miaka 10 sasa, na wapo ambao tayari uliwakuta. Unadhani hayo maongezi yameshindwa kufanyika kwa miaka yote hii mpaka hivi sasa?
Unajua awali eneo la TBC tulikuwa kama wafanyabiashara tulikuwa hatujaenda kule. Tulikuwa huku sokoni. Lakini kwa ile shida ya maji kujaa ndio wafanyabiashara wakaenda kuomba. Na sio wafanyabiashara, kamati ya soko niliomba kwa uongozi wa redio pale.
Okay.
Na wakawaweka pale kwa muda na wakaambia msiweke kitu chochote cha kudumu. Wekeni tu biashara yenu na maturubai hapa kama tunawastiri tu.
Sasa.
Siku yote mkiamua kuondoka basi mnaweza mkaondoka. Ndio walihama hivyo baada ya kuona maji yanajaa kule, wakahamia kule.
Sasa mifereji ya maji imeshajengwa na mazingira ya soko yameshafanyiwa mabadiliko. Bila shaka kuna haja ya kuzungumza tena na halmashauri ili wafanyabiashara wa huku wahame warudi sokoni kuepuka adha hizi. Mnaweza kulichukua hilo kama viongozi wa soko?
Halmashauri iko kwenye huo mchakato.
Okay.
Halmashauri kupitia ofisi ya meneja masoko ipo kwenye huo mchakato.
Sasa vyema, kwa kumalizia, ni kwa namna gani Watanzania wanakula matunda?
50-50. Nusu kwa nusu.
Au yani hiyo nusu ndio wale ambao wanashauriwa na daktari. Alafu kuna nusu ambayo hawali kabisa matunda.
Unajua, nitajitolea mfano mimi mwenyewe.
Okay.
Unajua mimi niko pale sokoni lakini inaweza zikapita wiki 3, wiki 2 nikala ndizi moja.
Hujala matunda?
Sasa umefika sehemu umevizoea sana vile vitu. Labda naweza kuambia na wiki sijui hata pili sijakula ndizi.
Bwana.
Haiwezekani
kabisa. Yani inaweza zikapita hata wiki 2, wakati mwingine hata mwezi ndio unasikia hamu basi unachukua moja unakula. Lakini yani tunaviona vile vitu. Lakini nyumbani unabeba.
Kwa nini tunaishi katika utaratibu huo?
Sasa sisi juu pale sisi wafanyabiashara pale kwa sababu tunaviona muda wote. Lakini ukibeba nyumbani wanafurahia. Tena wakati mwingine wanaagiza kabisa. Tuletee kitu fulani, tuletee kitu fulani, unawabebea. Parachichi, unabebea tikiti, unabebea nini. Lakini mimi kama mimi
Sasa hiyo ndio
Unadhani kizazi kijacho kama hivyo ambavyo unasema nyumbani watoto wanafurahia, vizazi vijavyo vitakuwa na tamaduni hiyo ya kula matunda?
Kwa kadri tunavyokwenda wanabadilika. Kwa sababu mathalan mimi watoto wangu haipiti siku mbili lazima niagize baba ndizi. Baba, sasa si unaona wao wanavyo tofauti na mimi baba yao. Baba ndizi wanaagiza. Ina maana kwamba kadri siku zinavyokwenda na mambo yanabadilika na wao wanakuwa wanavipenda vile vitu ambavyo sisi hatukuwa navyo.
Okay.
Ukiacha mazoea kwamba ni vitu ambavyo unaviona pale kila siku.
Ni kweli kuwa hujui faida ambazo unaweza kuzipata kwenye tikiti, parachichi, ndizi na matunda mengine, japo kuwa unayo na unayaona kila siku?
Unajua, niwe mkweli. Unajua hivi vitu vinategemea na mazingira na uliokulia. Kama wakati ukiwa mdogo nyumbani kwenu mlikuwa huu ni utamaduni wenu, basi hata wewe utauendeleza. Hiyo ndio shida kubwa. Kwa nini Watanzania wengi hatuli sana matunda? Kama unavyoona, nilionaga siku moja takwimu moja umetoka kwamba Watanzania sijui asilimia ngapi tunakunywa maziwa. Ndivyo hivyo. Yaani tumekulia kwenye tamaduni hizo kwamba tunda kinaonekana kama ni kitu cha anasa. Lakini tofauti na sisi tunavyowalea watoto wetu leo. Mimi leo nawabebea watoto wangu matunda. Lakini mimi sikulelewa hivyo.
Okay.
Kwa hivyo wewe unahamasisha watu waje kununua matunda, lakini wewe mwenyewe
Ala, mimi nadra.
Uli matunda.
Lakini nyumbani
Lakini kwa
sawa.
nawabebea
tunda ndio sawa, kwa tunda hili la tikiti, na sio tikiti tu, siku hizi imerahisishwa mpaka mtaani. Kama umeshindwa kununua la 3,000 utapata kipande cha 200 Nimeshangaa zaidi mafenesi kule nyumbani unakotoka, ilikuwa nadra pengine kukuta likiuzwa kwenye kikopo hivi.
kabisa. Naam.
Leo hii unamenyewa kabisa, unawekewa kwenye kikopo.
Kwenye kikopo.
Kwa hivyo mimi niseme bwana, matunda yanaliwa.
Matunda yanaliwa. Matunda yanaliwa. Na huko tunakokwenda yataliwa zaidi. Kwa sababu watu wanabadilika.
Sawa sawa.
Hawako tena katika mfumo ule ule tuliokulia sisi. Wanabadilika, watu wanakwenda na nani na wakati.
Ndugu yangu Umul Khairi kutoka Mbande kule Chamazi anasema kula matunda ndo utuuzie. Anasema kula matunda ndo utuuzie, alafu anasema tikiti oye, ikiwa muuza tikiti ya Ali. Na bila shaka itakuwa ni hamasa pia kuona hata watoto wako wakiwa wanakula matunda.
Ndio.
Na wewe utakuwa unapata hamasa ya kula matunda. Tukushukuru sana kwa kuwa nasi kwa siku ya leo, lakini pia tuwape pole wafanyabiashara wa soko la hapo Tazara, soko la matunda. Hiyo ni adha, bila shaka itapita, lakini mkizungumza vyema na halmashauri mkahamia sehemu ambayo ni stahiki, sehemu ambayo kuna mazingira mazuri ya kazi, itakuwa ni vyema zaidi kwa kuboresha ninyi mazingira yenu ya kazi pia. Karibu.